Karibu katika Harakati za Bongo HZB TV. HZB TV leo tupo Arusha, jiji maarufu, jiji zuri, jiji la kitalii Arusha. Na tumekutana na jambo ambalo ni la kawaida, lakini pia si la kawaida kwa sababu imezoeleka kwamba wanaume sana ndo wanafanya hizi kazi. Lakini leo nimekutana na mama ambaye ni dereva bodaboda katika jiji hili la Arusha. Je, unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Itue.
Jacqueline Itue, ilikuwaje ukaingia kwenye kazi ya bodaboda?
Nimejihamasisha mimi baada ya kuona kwamba wanawake tusikae nyuma na sisi tufanye kazi ya kupiga bodaboda kama wanaume.
Je, uliwahi kutazamia kwamba utakuwa unafanya kazi hii au ni uliamka tu siku moja ukasema unanunua bodaboda yako na ukaanza hii kazi? Nini zaidi kiliku inspire, kilikumotivate mpaka ukataka kuingia kwenye hii kazi?
Niliona kwamba hamna mwanamke ambaye ameweza kupiga. Nilisikia kwenye TV wanawake ambao walikuwa wanafanya hii kazi kule. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa nini na mimi sihamasike na mimi kwa upande wa huko Arusha kufanya kazi kama hii. Kwa hiyo na mimi nikaona niingie kwenye kazi hii ili nihamasishe na wanawake pia tuamke tufanye hii kazi.
Je, ulivyoanza, labda mpenzi mtazamaji, kuna mwingine ambaye anapenda naye kufanya kazi ya bodaboda lakini hajui anaanzaje. Je, wewe ulianzaje? Ulinunua bodaboda mwenyewe? Yaani ilikuwa mwanzo wako ulikuwaje?
Nilitamani sana nifanye kazi kama hii. Nikatamani niwe na pikipiki yangu, niwe nafanya kazi kama hii. Kwa hiyo ninapopita barabarani huku wanawake wengi wananiuliza maswali kama unavyoniuliza wewe. Wanapenda sana niwe wawe kama mimi, na pia naendelea kuhamasisha wafanye hii kazi. Kwa hiyo wako wengi kwenye mazoezi wanaomba niwafundishe. Kwa hiyo ninawaambia waende kwenye shule za VETA nini ili waweze kukua kama mimi.
Na je, wewe ulipataje elimu yako ya mpaka ukakidhi kuwa dereva bodaboda?
Nilienda shule driving nikamaliza masomo yangu pale, kwa hiyo nikaingia barabarani.
Okay. Kabla hatujaja kwenye changamoto ambazo labda unazipata kutoka kwa madereva wa kiume, je, twende kwanza katika familia yako. Je, umeolewa?
Kwa kweli ni ngumu kidogo.
Okay, una watoto?
Nina watoto lakini sina mume.
Okay. Watoto wako wanakuchukuliaje kumwona mama yao ni dereva bodaboda?
Kwa kweli wanafurahi sana kwa sababu ninatoka asubuhi ninarudi jioni, natafuta kidogo, nimepata sawa, nikikosa ndio hivyo, nashukuru Mungu.
Okay, na wanakusupport? Je, una mtoto wa kike?
Na mtoto wa kike
Je, ashai kukwambia mama anatamani kufanya kazi yako?
bado ni mdogo.
Bado ni mdogo. Okay. Sasa twende kwenye changamoto ambazo unazikuta. Kama hapa ndo kijiweni kwako unapopaki, natumai.
Naam.
Je, naona kuna wanaume tu.
Naam.
Madereva bodaboda wote waliokuzunguka ni wanaume.
Sawa sawa.
Wanakupa changamoto gani au labda kama ni motisha pia, unaweza ukasema motisha na changamoto vyote. Je, wanakupa motisha au wanakupa changamoto? Na unaweza ukazielezea.
Wananipa changamoto.
Okay, ni changamoto gani ambazo wanakupa?
Changamoto ni ile abiria anavyotokea, wao wanakuwa wa kwanza kuwahi, mi unakuta niko na paki tu mpaka abiria atavokuja atasema mama twende, mimi ndo nitaondoka. Lakini ile kuwasha pikipiki kwenda kumzungukia kwamba tuondoke twende dada, inakuwa wameshawahi. Kwa hiyo mimi nakuwa nabaki tu nasubiri.
Kwa hiyo ni wewe unawaacha wawai, hupambani mteja au unauoga labda kwamba kwa sababu ni wanaume wanaweza kukufanyia fujo? Kwa nini wewe ugombani wateja?
Ni kweli kwa sababu anaweza kunifanyia fujo, kwa hiyo nakuwa mpole.
Okay. Je, katika kazi yako hii kuna wanaume ambao wanakupa pia motisha, kuachana na hao wengi ambao wanakupa changamoto, kuna baadhi ambao wanakupa motisha?
Naam. Wapo wengi. Wapo wengi sana wananipa motisha, wanafurahia kazi yangu nayofanya kila siku, wananiambia twende dada, hata kama akipata abiria wawili ananiambia twende dada, tunaenda tunafanya kazi.
Okay. Ni changamoto gani, kuachana na changamoto ya wanaume, ni matatizo gani mbalimbali unayokumbana nayo ambayo, yani changamoto unazokumbana nazo ambazo zinakufanya kidogo urudi nyuma?
Unaweza kupakia abiria, unaenda naye mahali unamwambia bwana kiasi fulani, Anafika pale anakwambia mimi sina hela hiyo ulioniambia. Kwa hiyo sina, ninayo hii hapa, na wakati umeshamfikisha pale au ameshakuweka waiting pale ya kutosha, kwa hiyo unamwambia nipe kiasi fulani, anakuambia sina. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambayo ndo tunazokutana nazo wakina mama huko barabarani.
Okay. Je, katika abiria wako kila mtu ana abiria wasumbufu na abiria. Je, unapataga abiria wasumbufu na ukipata abiria msumbufu una deal naye vipi?
Abiria msumbufu kwa kweli, ukiona naleta usumbufu inabidi uachane naye tu uondoke sasa, kwa sababu haina maana.
Okay. Jiji la Arusha watu wengi tunaogopa kupanda bodaboda, haswa haswa mimi.
Sawa sawa.
Na tunaogopa kwa sababu mara nyingi ajali za bodaboda zinazotokea ni uzembe wa madereva wetu. Watu wengi wanakwambia hapana, mimi sipandi bodaboda.
Sawa sawa.
Je, wewe unaonaje uzembe wa madereva bodaboda barabarani? Je, unaharibu soko lako? Unakushushia soko lako? Na pia wewe unakabilianaje na changamoto za uendeshaji wa pikipiki barabarani?
Nakabiliana nazo kwa sababu inabidi uwe makini wakati unaendesha pikipiki, na kama ukiona gari lina kasi unapunguza mwendo, unasubiri apite, au umeona vipi unasimama. Kwa sababu ukisema wewe unapita tu unaingia unatoka unaingia unatoka, ndio ile inasababisha ajali, na hizo huwa nazikwepa sana.
Unashaurije madereva bodaboda ambao wanaendesha bodaboda vibaya, ambao wanafanya mpaka madereva bodaboda mnakuwa hamwaminiki?
Ninapenda kweli kuwashauri kaka zangu, wadogo zangu pia tuende shule, tusomee shule, inaelimisha, zinapangilia jinsi ya kupita barabarani. Na mimi nimeenda shule, kwa hiyo ndo nachukua zile mafunzo niliyopitia ndo nayo nyoka nayo barabarani.
Okay. Kwa wanawake na wanaume ambao sasa hivi wanaangalia HZB TV, je, ungependa kuwashauri nini?
Okay.
Ungependa kuwaambia nini? Unaweza ukawa una ushauri na pia unaweza ukawa una ombi lako. Watazamaji wanakuangalia, wanakusikiliza pia.
Okay, na washauri wanawake wenzangu kwa kweli tujitume, tusikae nyumbani. Kama una uwezo, umesomea, ni dereva, jitume, tufanye kazi, kwa sababu hali ya sasa hivi huwezi sema kwamba unabaki nyumbani tu. Tufanye kazi, tuache kusubiri baba alete chakula na sisi tulete chakula. Binti ambaye wanafanya kazi za ambazo sio, kwa kweli nawashauri waje kwangu niwafundishe namna ya kuendesha bodaboda, tuende shule, na ule muda wao wa kuenda kutembea waache.
Tunashukuru sana.